Jamani, hii ni part 2 ya yule kaka ambaye alikuwa analipia harusi ya mdogo wake kila kitu, yaani yuko tayari kugharamikia zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya harusi. Kaka anakaa Canada na maisha yake hivyo. Mdogo wake akamwambia, kaka, haujaalikwa kwenye harusi. Kwa yule kaka akasema, oh, mbwa wewe, subiri nitakukomesha. Akaondoka, akachukua na hela. So huyu kaka, my friend, ameondoka, nakwambia ameondoka, ameenda amekaa zaidi ya wiki 2, hawajamtafuta hata message, yani walikuwa hata hawajajua kama kaondoka, yani hawajapiga simu, hawajatuma message, hawajafanya chochote, hawajui kama kaondoka. Yani nakwambia, japokuwa niliondoka na nilikuwa nimekubaliana kabisa na roho yangu kwamba niondoke, lakini roho ikawa bado inafanya nini, inaniuma. Kwa sababu gani? Hao ni ndugu zangu, yani nimekuja nimewasaidia vyote hivyo, inakuwaje yani hata message kukuuliza message mambo sijui ni nini unaendeleaje kaka nini, hakuna hata ile kumtumia labda message kumuuliza, hata kumwambia labda samahani kwa sababu sijakualika, hakuna my friend. Nikafika zangu Canada nikakaa wiki 2. Nilivyokaa baada ya wiki 2 ambako sasa ndio ilikuwa imeanza countdown ya ule mwezi ambao ndio hao ambaye ndio huyo wedding planner alikuwa anatakiwa aanze kazi. My friend, tayari si walikuwa washapeana namba, nilikuwa nishampa namba za dada, dada akachukua namba zake. Mimi huyu wedding vendor tayari nishamwambia kwa sababu nishachukua hela yake. Nilivyoondoka wedding vendor ni mdada mzuri, ana roho nzuri sana, akanitafuta akawa ananiuliza, bro are you okay? Unajua ulikuwa umegharamia hela nyingi sana sijui nini. We talked like tuliongea tukaongea, msichana ni mzuri sana, nikamuelezea kuhusu ile pesa pia ambayo nilikuwa nimempa dada kwa ajili ya maandalizi yake binafsi. Akaniambia subiri, mimi nitakusaidia. My friend, wedding vendor akampigia simu dada akamwambia kwamba kuna deposit ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike, kakako kuna deposit ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike, kakako hapatikani. Dada akamuuliza deposit, kwani deposit ulikuwa hujapewa? Akamwambia deposit nilikuwa nimepewa, lakini kuna pesa nyingine ambayo inatakiwa iwe, kwa sababu vitu ambavyo kakako anataka vitu vikubwa sana. Kuna msanii ambaye tena amesema uletewe kama surprise, kwa hiyo vitu vimeongezeka, vimekuwa vingi sana, yani kuna vitu vingi sana, kwa hiyo you need to add some money. Akamuuliza shilingi ngapi, akamwambia ni kama milioni 45, lakini kakako hapatikani. Dada akamwambia mpigie kakako. Mimi nikazima simu, kila kitu nikazima. Akamwambia unajua leo ndo tunatakiwa tuanze sasa kuwalipa, kuwatumia deposit wasanii, tuanze kuwatumia deposit sijui kitu gani kitu gani, so you have to send the money. Dadangu akili zake zilivyo empty, kichwa chake kilivyo empty, kwa sababu alijua sasa mimi ndio zumbukuku wao ambao natoa pesa bila hata kuuliza, bila hata kufanya nini. Akatoa ile hela, si anajua zumbukuku wake nipo, nitakuja nitarudisha ile hela. Akachukua ile hela akamtumia my friend. Nikamwambia yule wedding planner, please naomba uchukue shilingi milioni 5 nirudishie shilingi milioni 40 niweke kwenye hii account. Akanirudishia ile milioni 40 akaniwekea kwenye account. My friend, uzuri dadangu mimi hamjui huyo wedding planner, hamjui hata jina lake. Yani si alikuwa anajua tu kwamba kaka yake mimi nitasimamia mtu wa kishua nini, nilimwambia huyu ni mtu ni international, kwa hiyo ni mambo ya kishua. Kwa hiyo hata hakutaka kujua, hamjui jina lake, walikuwa hata hawajaongea sana, sijui kama waliulizana majina, I don't know. Lakini huyo wedding planner aliniambia hakuna shida yoyote, nitakusaidia na hakuna shida yoyote. My friend, ametuma hela. Baada ya wiki wedding planner akampigia simu akamwambia, sister, ngoja nikwambie ukweli, wewe mpigie simu, ongea na kaka yako vizuri. Ndo ananipigia simu, kaka, imekuwaje? Mbona nimeambiwa na wedding planner nikupigie simu? Yule dada ulionipa namba ukaniambia ni wedding planner, akaniambia nikupigie simu. Kaka, unajua unanipa pressure, naelekea kwenye harusi yangu, sitaki vitu vidogo vidogo vya kunipa pressure. My friend, badala hata aulize ilikuwa kuwaje, yani baada ya kuniambia kwamba ualikwi, ananiambia mimi nampa pressure, yani mimi nitoe hela pressure apate yeye. Nikamuuliza unapata pressure ya nini? Hamna, unajua pressure hawa wakwe zangu, yani tushajipanga, tushaonyesha kwamba kuna, yani kaka, hebu niambie kwanza. Nikamwambia sister, sikiliza, tumekaa miaka na miaka hatuna uhusiano mzuri, na sio kwa sababu baba eti alikukataa, hapana, ni mama alikuwa anakung'ang'ania hataki uje Canada. Sijui unanielewa vizuri. Miaka na miaka nilikuwa natuma pesa bila hata mjaniomba, natuma pesa, nimewajengea nyumba, nimewafanyia kila kitu, mkipiga simu hamjui. Nikamuuliza dadangu, unajua nafanya kazi gani? Hajui kazi ninayoifanya. Sijui unanielewa vizuri. Hujui nafanya kazi gani, hujui naishije, hujui chochote kuhusu mimi, hujui hata kama nina demo, hujui chochote. Nimekuja Tanzania kufikiria kwamba nikija nikikufanyia hichi kitu kikubwa kwenye harusi yako ndo at least mtaniona mseme okay, kaka, unajua kaka ana roho nzuri, kaka kanisaidia hivyo. Instead Mnaniambia mimi nitoe pesa zaidi ya milioni 200 alafu kwenye harusi mimi sijaalikwa eti kwa sababu unajua watu sijui watatufikiriaje, watu wataona sijui ni nini. My friend, nikamwambia sikiliza nikwambie, huyo wedding planner ambaye ulikuwa unafikiria kwamba ni wedding planner, sio wedding planner, ni rafiki yangu. Pesa yangu ambayo nishatoa deposit nishachukua, na pesa ambayo ulituma sio kwa wedding planner, ulituma kwa mtu ambaye ni rafiki yangu, nishachukua. Kwa hiyo fanya mnachoweza wewe na mama yako, au ukitaka mpigie babako simu. Baba hawezi kumpigia simu kwa sababu alishamjibugi jeuri, alishatukana babake vibaya mno, akamwambia I don't need you in my life. I think alifanya hivyo kwa sababu sialiona mimi natuma hela, kwa sababu aliona yani huyu dada huyu kaka kichaa anatuma hela. My friend, nikamwambia kama unaweza mpigie babako, kama haiwezekani mwambie mama yako mfanye, au wewe mwenyewe ufanye, uambie wako zako wafanye, lakini mimi sina msaada na wewe tena. My friend, nilisikia kishindo kama cha wakoma ti. Nasikia watu kelele, nini tena nini tena, simu ikakatika. Kumbe alizima. Sasa hivi yuko hospitali, inakaribia wiki, si unanielewa, inakaribia wiki yuko hospitali. Mama akanipigia simu akawa analia, ananiambia wewe mtoto una tabia mbaya sana, unajua sijakulea nijua una roho mbaya, wewe ni mbinafsi. Huko Canada mnakaa mnapata hela, naona maisha yako unavyoishi maisha mazuri, naona mitandaoni unasafiri vacation, sijui sehemu tofauti tofauti, una roho mbaya kwa sababu tulikuambia usije kwenye harusi ya dadako. Kwani ulichokuwa unajali ni furaha ya dadako au ulikuwa unajali wewe ni mbinafsi? Kama ulikuwa unataka kutoa usinge hata angalia kama dadako kakualika au hajakualika. Yaani umetuthibitishia kwamba ni mbinafsi. Kwanza mimi nikifa usije kunizika, sijui mimi sio mama yako, hesabia kwamba sina mama. Nikamwambia mama, nihesabia sina mama mara ngapi? Nimekuwa mwenyewe, nimekaa mwenyewe, kila nikikupigia simu ni unaomba hela. Yaani nihesabia yani mama yupi? Kwa sababu kwenye maisha yangu mimi hata siwezi kukaa na mtu nikamwambia mama eti kwamba huyu ni mama yangu, labda mama yangu nimeongea. There is no mother in my life, so stop telling me, acha kukuhesabia kama mama. Mama wewe mtoto mjeuri, nyie mkisha kaa nje mnajiona sijui kitu gani. Katukana katukana katukana, my friend, nikamwambia mama asante, nikakata simu. Sijui watafanya nini, sijui watafunga ndoa, sijui watafunga ndoa ya mkeka, sijui watafunga ndoa ya nini. I don't know, na sitaki kujua kwa sababu I don't give a fuck. My friend, nimemuuliza ukako dada yuko hospitali gani, nataka niende nikamcheke. Nataka niende nifike hapo niseme mimi ni rafiki yako, nifike nimcheke, alafu nikimaliza niondoke. How dare you? The audacity. Mtu eti anataka akulipia harusi ya zaidi ya milioni 200, alafu eti uje umwambie eti mimi siwezi kukualika kwa sababu mimi na wewe hatuna ukaribu, watu sijui watatuonaje. Hey! Hey, binti,